Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema kiti ulichokalia ni kiti cha kiroho. Ujumbe wetu unasema kiti ulichokalia ni kiti cha kiroho. Tunaposema kiti cha kiroho, manake kuna kiti cha kiutawala wa kiroho ama kiti kinachoitwa kiti cha enzi. Kiti ni kiti, kwa lugha nyingine tunasema cheo cha kiroho. Kwa tunaposema kiti, manake ni utawala ama umiliki ama mwongozo, mwongozo wa kiroho unaokusukuma kuamua mambo ya kimwili. Mwongozo wa kiroho unaokusukuma kuamua mambo ya kimwili unaitwa kiti cha enzi. Kwa mfano, neno rais sio mtu wala sio jina la mtu. Neno rais manake ni kiti cha utawala, ni kiti cha mamlaka. Tunaposema neno rais ama rais wa nchi, manake ni kiti. Kile kiti ndio kinachompa mtu mamlaka ya kuamua. Kiti. Tunaposema saa ingine mchungaji, sio jina la mtu, ni kiti kinachompa mtu kuamua. Ndio maana ukiwa rais wa nchi, watu wanategemea uongozi sawa sawa na kiti cha urais kinavyokusukuma. Kwa unapokalia kile kiti, manake unakalia mwongozo ulio kinyume na mwongozo wa kwako binafsi. Ndio maana leo rais akiwa kwenye kiti ana maamuzi ya kuamua kwa mujibu wa kiti. Na rais anapokuwa kwenye kiti ana jina lake tofauti na la rais, tofauti na neno rais. Neno rais ni kiti cha utawala. Kwa Biblia tunasema viti vya enzi. Kwa mujibu wa Biblia vinaitwa viti vya enzi. Ni viti vya kiutawala vinavyomwamulia kila mtawala anayekaa kwenye kile kiti. Tunaposema kiongozi wa ukoo ana jina lake, lakini mpaka akawa kiongozi wa ukoo manake kipo kiti cha kiutawala. Ndio maana konyi mbalimbali zinapomlisisha mtu kwenye ulisi zinamwandalia kiti. Wakimkalisha kwenye kile kiti, akishakaa mbele ya wasimamizi wa zile mila, tayari amepewa utawala wa ukoo ama utawala wa kikabila. Kuna jaribu kuongea kwa upana juu ya viti vya enzi. Kiti ni msukumo unaomuongoza mtu anayekalia kile kiti. Na unapokalia kiti chochote, utakuta miiko iliyoandaliwa kwa ajili ya hicho kiti. Ukikalia kiti cha uchungaji, utaona watu wanataka ufanye kama mchungaji. Ukikalia kiti cha uaskofu, watu wanataka ufanye kama askofu, kwa sababu askofu sio jina la mtu. Askofu sio mtu. Askofu ni kiti ama cheo. Kwa unapopewa cheo, unakuta kile cheo kina miiko yake. Akikufuati wewe, bali wewe unayepewa kile cheo unatakiwa ukifuate cheo kinavyosema.
Unapopewa saa ingine kiti cha kiutawala, iwe ni kwenye uongozi, iwe ni kwenye mambo ya kidini, iwe ni kwenye mambo ya kiutawala serikalini, iwe ni kwenye wizara mbalimbali, iwe ni kwenye mambo ya mila, tamaduni za mila mbalimbali. Unapopewa utawala wa maeneo hayo, manake umekalishwa kwenye kiti cha enzi cha ufalme fulani. Ndio maana somo letu linasema kiti ulichokalia ni kiti cha aina gani? Manake kiti kinakulazimisha ufanye mambo yale ambayo yameamliwa na hicho kiti. Kwenye Biblia tukipata muda kuja kujifunza vitu vingi sana, utaona kwenye Biblia kuna kiti cha Daudi, kuna kiti cha enzi cha Daudi, utaona kuna kiti cha enzi cha Farao, unaona kuna kiti cha enzi cha Mungu na kuna kiti cha enzi cha Shetani. Manake hivi ni viti ambavyo vinaamuliwa, ni viti vinavyomwamulia mtu afanye jambo fulani. Sasa leo natamani kujifunza kwa nini watu wengi wanakuwa wameokoka lakini wanapita kwenye vita, kwenye mapito. Kwa nini wokovu wao unakuwa na vita? Kwa nini wokovu wao unakuwa na matendo yasiyoisha mabaya? Kwa nini wokovu wao unafuatiliwa na mambo ambayo hayaendani na ushuhuda? Ni kwa sababu wameingia kwenye wokovu wakiwa wameketi kwenye viti vya enzi vya mizimu ama vya mashetani katika koo zao, katika ulimwengu usioonekana. Kwa wanapookoka wanakuja kulishika tu jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Wanalishika jina la Yesu, wanatamka imani kwamba tunamwamini Yesu, lakini katika kumwamini Yesu Kristo tayari wako kwenye viti vya enzi, viti vya enzi vya mizimu. Kwa wanapokuwa wameokoka, iko vita ambayo inatoka kwenye viti vile vya enzi, kunainuka vita ya viti vya enzi, kiti cha enzi cha Mungu wake na kiti cha enzi cha mizimu aliyokalia mtu mmoja. Kwa utakuta mtu amekaa kwenye wokovu, amekaa na kwenye kiti cha enzi cha miungu ama cha mizimu. Wokovu wake unakosa nguvu, wokovu wake unakuwa na vita, wokovu wake unakuwa na tabia za kile kiti cha mizimu alichokikalia. Tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Narudia tena, asema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Manake ukisoma kitabu hiki utaona huyu alikuwa ni mtu Anayekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, lakini imani yake amelishika sana jina la Yesu Kristo na kumwamini sana Yesu Kristo, lakini ameketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Watu wengi hawajajua mambo ya namna hii. Nimekutana sana na watu wa namna hii kwenye huduma yangu. Nimekutana sana na wachawi wale washirikina wanaotamani kuacha uchawi, tukiongozana nao. Lakini hawa watu nilichokuja kukiona, unawaongoza sala toba na wanakiri sala toba na wanaukiri wokovu, lakini katika ulimwengu wa roho kule nyuma, kwenye ulimwengu usionekana, wana mikataba inayokataa kuvunjika. Wamekaa kwenye kiti kinachowapa maamuzi, kinachotolea watolea maamuzi. Lakini ukiwaona makanisani ni waombaji sana, wanaomba sana, wanabubujika sana, lakini ukiangalia kwenye ulimwengu ule wa kiroho unakuta kaketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Wengi sana nimepambana nao. Wengine walidiriki kunyonya nguvu za kiroho. Unakaa na mtu unatamani mfungue atoke kwenye kiti cha enzi cha mashetani, kiti cha enzi cha mizimu, lakini unakuta huyu mtu afunguki. Ana mkataba wa siri alioweka wa siri, ameuficha kana kwamba hujaona. Ndio maana hapa Yohana anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nao walishika sana jina langu, manake jina la Yesu. Unalishika sana jina la Yesu, lakini wakati kwenye ulimwengu usionekana umeketi kwenye kiti cha enzi cha shetani ama cha mizimu ya babu zako, lakini unalishika sana jina la Yesu. Na sasa wala ukuikana imani yangu, manake hauwezi kuikana imani ya Kristo. Utakuwa miongoni mwa wanaosema tunamwamini Kristo walio weupe rohoni. Rohoni hawana mikataba yote. Rohoni hakuna kinachowashtaki. Rohoni hakuna kinachowashikilia. Lakini unaambatana nao na kulishika jina la Yesu, lakini wakati huo umekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa tunao watu wengi sana makanisani, kwenye vikundi vya maombi, ambao wengi wameongozwa sala toba, wakizani wanamwamini Kristo, wakizani wamekuwa viumbe vipya, lakini wakati huo kwenye ulimwengu usionekana tayari wameketi kwenye viti vya enzi vya mashetani. Wengi tunao kwenye ndoa, wapo wanasema wameokoka, lakini angalia matendo yao. Kwenye familia wapo wanasema wameokoka, lakini kinachowapushi hawajaketi kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu. Maanake wameketi kwenye kiti cha enzi cha majoka, cha mashetani, cha mizimu, lakini wanatangaza kuokoka na wanabubujika na wanaomba na wanaeti kunena kwa lugha, lakini katika ulimwengu usionekana mikataba ile inagoma kuvunjika. Na hao ndio wamelitesa sana kanisa kwa siri. Maana wengi wamepewa vyeo makanisani, wengi wamepewa vyeo kwenye makundi ya maombi, ndio wanaozoofisha majibu ya Mungu yasitokee kwenye maombi. Wengi kwenye maombi wamepewa vyeo vikubwa, lakini hawawezi kujitenga, hawawezi kuvunja ile mikataba ya asili. Ndio maana Biblia inasema napajua ukapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akapo shetani. Manake Antipa aliyekuwa mwaminifu aliambatana na watu walioketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Makanisani unaambatana na watu walioketi kwenye viti vya enzi vya shetani. Lakini hao ndio wanakuongoza kwenye maombi, wanasema ni waombaji. Hao ndio wasimamizi wa vikundi vya wokovu. Hao ndio wanabubujika, unaona wanapiga injili, injili inapigwa mpaka unaona kama hali zinatetemeka. Lakini ukiangalia kwenye ulimwengu usionekana, ukiangalia nyuma kule rohoni, unakuta mbona huyo amekaa kwenye kiti cha majoka, kiti cha mashetani, alafu katika ulimwengu wa mwili ana act kama amelishika jina la Yesu, ana act kama ameishika imani ya kumwamini Yesu Kristo. Na watu wengi hawana macho, watu wengi hawezi kuona, watu wengi hawajui. Nimejaribu kukaa na walio wengi tangia nimeanza huduma, wengi wananinong'oneza, mchungaji, tunataka tuache uchawi, unatusaidiaje? Naambia njoni, mkitaka kuacha uchawi ni kuyakana mambo ya kichawi. Kumbuka, hawawezi kuyakana mambo ya kichawi rohoni, kwa sababu iko adhabu wanaweza kuipata. Wengi tunawafundisha, tunaenda nao, unaona kabisa huyu hapa amesogea, amesogea, lakini ukichungulia unakuta bado ameketi kwenye kiti cha enzi cha majoka, kiti cha enzi cha shetani. Wengi wa namna hiyo, wengi nimewasaidia kwenye huduma kukataa mkataba uliosaini wa uchawi. Ndio maana sasa katika wokovu wa zamani na wokovu wa sasa, wokovu wa sasa tunaingia kwenye toba kwa kuficha maovu yetu. Wengi wanaongozwa sala ya toba, hawazikani zile dhambi zao, wanaficha maovu yao. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wokovu wa miaka iliyopita, mtu alipokuwa anaokoka alikuwa anajutia alichokifanya. Hata kama amezini na mtu fulani, anasema nilizini na mke wa mtu fulani. Hata kama alikuwa mchawi wa kuloga, anasema nililoga na nilimloga fulani na fulani na fulani. Ule ndio wokovu wa kutoficha maovu, kutoficha dhambi. Lakini wokovu wa sasa unahitaji umakini, kwa sababu mtu anapookoka tayari hajaweka dhambi zake peupe, maovu yake hajawahi kuyakiri maovu ya mikataba ya kichawi, hajawahi kukiri maovu ya mizimu ya uongozi, utawala ule wa kishetani katika ulimwengu usionekana, lakini anakiri wokovu. Hao tunao wengi sana kwenye makanisa, hao tunao wengi sana wamepewa mavyeo, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameingia kuasili makanisani. Kwenye ulimwengu wa roho wanazuia kazi za Mungu, na hao ndio wanaoeneza maovu ndani ya makanisa bila kuficha. Ni wao wanaoeneza maovu, wanavuvia maovu, kanisa linavuvia maovu, mchungaji anaanza kupatwa na maovu kwa sababu ile nguvu yake ya wito imenyonywa, alafu anaanza kuvuvia. Panahitaji mchungaji kuwa na macho ya rohoni. Panahitaji kila siku mchungaji kuwachungulia waumini wako katika ulimwengu wa roho, wamekaa kwenye viti gani? Je, wamekaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi mwana wa Mungu? Wamekaa kwenye kiti cha enzi cha mwanakondoo? Wamekaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu wa mbingu na nchi? Ili kile kiti kiweze kutoa msukumo wa matendo, msukumo wa tabia, msukumo wa kunena, msukumo wa tabia za Yesu Kristo. Ukikaa kwenye kiti cha enzi cha mwana kondoo, utakuwa na tabia kama za mwana kondoo. Ukikaa kwenye kiti cha enzi cha Roho Mtakatifu, utakuwa na tabia kama za Roho Mtakatifu. Ukikaa kwenye kiti cha enzi cha mapepo, utakuwa na tabia za mapepo fulani. Ukikaa kwenye kiti cha enzi cha mizimu ya ukoo, utakuwa umeokoka lakini mwenye tabia za kimizimu mizimu. Ni muhimu kujua jambo hili unapoingia kwenye maombi. Tunaita maombi ya kuvunja viti vya enzi ulivyokalia. Kama ni viti vya enzi vya vita kwenye ukoo. Kwenye ukoo kulikuwa na vita vingi, vita vingi, vita vingi. Ulipoingia kulisi ukoo na ile vita ukailisi na wewe. Sangine kwenye nchi yako kulikuwa na mikataba ambayo kusaini wewe, lakini ulipoingia kwenye kiti cha urais, ile mikataba ikaanza kuvuruga kabisa kwenye urais. Ilikuwa mikataba ajabu ajabu. Umeingia kwenye mikataba ya kampuni, Umeenda kulisi cheo cha kampuni, cheo cha kiongozi fulani kwenye kampuni, unajikuta umelisi na madeni ya kampuni, umelisi na vitu vya ajabu ndani ya kampuni. Kuna vitu mbalimbali. Saa ingine umeenda kuajiriwa, umeketishwa kwenye cheo ofisini kwako, lakini hicho cheo kilikuwa na migogoro, hicho cheo kilikuwa na kashfa. Unapokalishwa pale kwenye cheo, unakuwa mjibu kashfa za aliyeondoka kwenye cheo. Maana umelisi kiti cha kashfa, kiti cha migogoro. Ninaomba tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, ninakutukuza na kuliinua jina lako. Asante Yesu kwa ajili ya maarifa haya. Baba, ninaomba neema yako, Roho Mtakatifu, tuvuvie kuyajua yale asirini yaliyojificha. Baba, ninawakabidhi watoto wako wanaosikia kipindi hiki Bwana, ninaomba neema yako iwe juu yao, wakapate maarifa ili wasiangamie maofisini, kwenye ukoo na makanisani. Maana umesema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Baba, ninaachilia maarifa haya kwa watoto wako. Ninaomba neema yako ikawe juu yao, neno hili likampe kila mmoja maarifa anapolisikia, ukampe neema ya kuomba, akaingia katika vita juu ya viti vya enzi, akavivunja vita vya enzi na kuvisambaratisha katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Mungu akubariki. Jina langu naitwa Johnston Andwilile Mwaijumba. Ninapatikana kwenye chaneli hii ya Wamwaminio Yesu TV. Unapotafuta chaneli hii katika mtandao kwenye YouTube, andika Wamwaminio Yesu TV. Instagram andika Wamwaminio Yesu TV. Utapata mafundisho mengi na utapokea maarifa. Lakini kwa mawasiliano zaidi, namba zangu za simu ni 0753 11 15, 0753 11 15 11. Kupitia namba hii ya simu unaweza ukatuma ujumbe wowote. Ukipiga unaweza ukakuta niko kwenye huduma nisikupokelee, kwa sababu namba yoyote ngeni isiyokuwa na jina haipokelewi kirahisi. Unaweza ukatuma ujumbe kwanza wa kujitambulisha, alafu baadaye nikakutafuta. Mungu akubariki sana. Amen.